Kama kawaida huo.
Mambo yanaenda mara kama kinyonge hivi.
Fresh. Hamna uhakika huo.
Kabla ya mchezo umeshachoka, nini ambacho kinakwenda kutokea unahisi?
Ah, si ni ushindi tu babu.
Ushindi namna hiyo umechoka, shabiki tu umechoka, itakuwaje mchezaji mwenyewe?
Sijachoka, mnakuwa tunafika sasa. Sijachoka bado, bado sijachoka.
Kweli?
Ah, bado kabisa babu bwana.
Tathmini yako ni nini kwenye mchezo huu ambao anakwenda kucheza majira saa 12?
Sasa hivi bwana huyo Geita leo tumemkosa ni nne kawaida tu. Anaingia kambani Mayele leo anapiga zake goli zake mbili anakuwa 17 au sio? Kennedy yule anashinda mbili naye kwenye ligi anaanza ligi vizuri yani. Yaani hao ndio wafungaji yani wa leo.
Mayele anapiga mbili, Musonda
Anapiga mbili. Anapiga mbili.
Umeshachungulia, umeshaona hivyo yani.
Yaani hiyo uhakika timu sinayo babu, sio chungulia.
Anakufa goli nne.
Anakufa nne safi bila shida.
Lakini kwa vipindi vya hivi karibuni washabiki wa Yanga mmekuwa ni watu ambao mnajeuri sana. Kabla ya mechi huwa mnapanga matokeo.
Timu tu yani watu kupata matokeo tunao, ndio maana tunavimba. Yaani tunavimba. Sio wajeuri, tunavimba sababu timu tunayo.
Ile EF.
Ah, sio kweli babu. EF nyeli ilikuwa tuliwaachia vijana, unajua na tuwaachie na leo waonekane watu.
Waliwafezesha.
Walipiga picha na rais. Unajua? Walipiga picha na rais EF.
Baada ya kuwafunga wananchi.
Baada ya kuwafunga wananchi.
Lakini huu mchezo unahisi mchezo utakuwa ni ugumu kiasi gani?
Mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mgumu kidogo. Sababu wao Geita nao wanataka matokeo. Kwa hiyo hautakuwa rahisi, sema siko vile watu tunao kwa matokeo, tutapata matokeo.
Mnajeuri sana wananchi.
Sana.
Mnavimba.
Yaani kama tunatamba. Yaani sasa hivi unaangalia mpira unaweza ukashika kikombe cha kahawa na kunywa kahawa na kuungua ungue. Lakini kwa mshabiki wa Simba unaweza kukaangua na kahawa. Sababu ule mkono unatetemeka. Timu yako ya mdomo vijana wanakuja.
Jana kampiga mtu 3 bila.
Bahati mbaya tu mgonjwa yule. Unajua? Yaani wale wamemfunga yatima. Wale yatima. Wamefiwa, unajua kama wamefiwa wale. Wamefiwa wale babu.
Wanasema Mtibwa hajawahi kupata matokeo kwa Simba jana.
Salim Hajamfunga mwaka Bahati mbaya wale wana huzuni na msiba wamefiwa.
Kaendelea kuchezea. Mtibwa. Jana John Bareki umemwona?
Ah, Bareki nani wao?
Chuma tatu kuingia kati.
Baada hapo alionekana tena. Si bahati mbaya ile mipira imekuja imemkuta mipira anaweka. Lakini Mayele anatoka mpira mbali. Yaani goli anitafuta. Kwa Bareki mtu mpira ule mpira mwingine anasukuma mikono. Watu wafanya oni.
Sasa mikono imekuwa kipa tena au inakuwaje?
Unaona fanya ingia vile abiduka nao. Ah, shughuli hamna.
Tofauti ya Baleke na Fiston Kalala Mayele ipo wapi?
Ah, tofauti kubwa sana. Yaani kubwa sana.
Ukiacha idadi ya magoli waliokuwa nayo.
Ah, Mayele bwana, Mayele ule forward. Ile forward babu. Sababu anajua kutafuta mali yule akae mbele aseme andale mipira. Ile mpira kama haija anatafuta mwenyewe. Kwa sababu Baleke yule mipira kutana na mitatu bahati mbaya akaweka. Ah, baki ilipotokea hapo na ana shughuli.
Ila baada ya pasi ndio akatolewa.
Ah, sasa kaka yule kutoka dakika 70 yule. Dakika 70 yule kutoka ule.
Ila kafanya kazi kubwa.
Magoli amefunga si dakika si 30 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anamanuka manuka mule. Anaruka naeleweki yani.
Kwa hiyo kwa mchezo ambao klabu ya Simba jana umeucheza, wewe nani ambaye kakukosha sana?
Ah, pale bwana Simba pale anajua, unajua ni bwana tuseme Simba nzima anajua mpira mmoja tu. Chama.
Simba nzima anajua mpira ni mmoja.
Chama peke yake anajua mpira.
Chama ni mtu ambaye hata wewe ukiwa nafasi umchukue mchezaji mmoja wa Simba unaweza kumchukua.
Anachukua, anakuja tu ile, anacheza mpira fresh.
Yanga hakuna kama yule.
Hamna. Hakuna. Maana tusake ushabiki kama kule hatuna. Yule mpira anajua fresh yani. Anatoanga fresh yani.
Bora kama Faisal angekuwepo kidogo tungemuonesha na Chama.
Faisal, sema Faisal anabaki kwa Faisal. Sasa Faisal huyu sio hapa. Faisal yule unamfananisha na Chama kwa sababu mpigaji. Lakini ana mambo kama ile kama yule mshikaji yule.
Lakini wananchi mnatamani Chama angekuja Yanga pale.
Tunampata Chama yetu na sisi. Watu si wapo. Ulinye age ishaenda, anamaliza maliza mpira wake msimu wake wa mwisho. Amalizia. Mwakani huyo Chama alikuwa sikiki na. Kuna vijana wanakuja.
Kabisa miaka 28, 29.
Miaka 29. Kwa Chama na wewe mwanangu mkubwa mwanangu. Ah. Babu we. Kuna Chama mkubwa wewe.
Kwa ushindi ambao jana Simba wameupata. Wamezidi kufuata kwenye pointi zile. Unahisi mbio za ubingwa zimekaje?
Huyo Simba si hata kama akifunga mechi, hata kama afunge mechi zote mfululizo atupate kidogo. Yaani si hatuna tiba kufungwa ni kiufupi, yani hatufungwi.
Na mechi kama 5 6 zimebaki.
7 tufanye sana leo tufanye na 7. Ama hadi atufunge mechi moja. Kwenye hizo 7.
Kwa hiyo wananchi mnakaribia kuanza kutangaza ubingwa.
Yaani hapa wenyewe Simba tupoangalia siku ya mechi ya dabi Simba Yanga, Simba anaweza kupiga makofi ni mabingwa, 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 anashangilia. Unajua? Yaani lazima kae kule toka huko. Mabingwa ndio tunapoendelea huko. Ndio tunapoendelea huko.
Wananchi hao.
Wananchi wanapiga makofi, yani Simba anapiga makofi Yanga.
Kwa hiyo kipi ambacho Geita anakwenda kukutana nacho siku ya leo?
Geita bwana leo watakutana na mvua magoli. Leo kutana na mvua ya magoli kwa sababu tuna hasira tuna hamu yani. Kuna magoli mengi yani.
Sio kwamba kwa mechi zile kubwa mbili zilizocheza labda klabu ya Yanga wachezaji watakuwa wamechoka kidogo, huenda akatokea mambo tofauti.
Sisi tuna kikosi A, B, C na D na E yani. Tuna vikosi kama vinne.
A, B, C, D
Na E na E. Unaona hivyo kama vitano hivi eh? Vitano hivyo. Kwa hiyo sasa leo shangaa leo wengine kwa mwana Mayele yupo. Yaani kikosi kile pale cheo kingine usikikute.
Mayele sipokuwepo si mnamtegemea Nzinze?
Anachezea wote na shida pale. Si wote tunao. Sisi sio kama wao. Yaani wao kwa mtu fulani timu haichezeki. Sisi mambo hamna. Sio yule anayoingia na utaka naye. Yaani anatoka na utaka anaingia na utaka. Ushaelewa? Kwa hiyo ushindi lazima.
Bwana Mamadou Doumbia amekuwa ni mtu ambaye anaimbwa sana kwenye midomo ya watu, hachezi. Kafuata nini pale?
Mwenyewe bwana ndugu yangu swala hilo mwenyewe unanivuruga. Sasa mtu umemsajili aje kuwa beki. Alafu mtu akaja pale akacheza mechi moja tu. Aliyojacheza. Ambaye kocha bwana yule amtendei haki sana yule mshikaji.
Au labda kiwango chake hamna mtu kumweka benchi pale.
Si ndio hata mechi zile mtu kwa mfano mechi ya nani hawa tulicheza na nani hawa na Prison. Si wafunga Prison goli 4. Sasa Mamadou angeshinda hata kumaliza dakika kadhaa zile. Amjani sana na si kocha sasa mtaki sijui hata sijajua ni.
Kama mtaki kafuata nini? Kwani sio pendekezo la kocha ile jamaa?
Naona lile bwana ndo kasoma pendekezo la kocha ile.
Mbona kaja Anabi ndo aliyemuita yule?
Sasa kama muda mbona mpangi?
Ila huenda leo kacheza.
Ule kama
Nimeona kwenye mazungumzo watu wanasema huenda leo kacheza leo.
Labda kama anaweza akamaliza mchezo. Sio kuanza.
Bwana, kama shabiki wa Yanga unahisi sajili gani ambazo mnazihitaji kuelekea msimu unaofuata?
Msimu unaofuata baba pale nataka watu wawili tu. Tunamtaka yule Kinzumbi yule na yule na yule na huyu nani?
TP Mazembe.
Wewe unaona yule mtu? Yule mtu bwana yule ana balaa ndugu yangu. Yule mtu katengwa. Yaani yule kutana naye yule kwa Yanga ile afu naongeza yule afu naongeza na yule wa Bamako si Diakite.
Diakite.
Wewe ndugu yangu unavyodhani hiyo Musa bwana yule.
Bernard Morrison pale.
Yule bwana kaja kuchukua hela sio kufanya kazi. Mbona bwana yule anatusumbua sana Morrison.
Kwa hiyo mporazi yeye Morrison aondoke.
Na viongozi ndio wenye akili hawana na tukana akili hawana viongozi wenyewe. Sababu wewe mtu kama Morrison kashatusumbua mara ya kwanza kuja mara pili mchukua wa nini? Kafanya nini mpaka sasa hivi? Mechi moja tu ambayo sawa nakubali mechi ya nani wale na Afrika nini si wale nani wale wa Tunisia. Kweli akatangia pale kafanya nini? Hajacheza mechi yote hadi leo.
Kwa hiyo kuingia kwa Kinzubi na Diakite unahisi labda nani na nani nani na nani wanaweza wakatoka?
Yaani pale bwana kwanza hapo Bernard. Yaani huyu wa kwanza. Wa pili bwana yule unyewe mtazuena, unamjua Zuena?
Mimi simjui.
Ya, Zuena.
Nani sasa?
TK Master. Wa pili Yule naye tuache.
Sila Kisinda. Ana goli lake pale lakini kwa Mazembe.
Babu atuache goli goli kafunga muda Mudasiri.
Goli la tatu
Mudasiri kafunga kwa mara pili. La kwanza keka Kennedy, ya pili keka Mudasiri. Unaona?
Kila mtu sasa hivi mshindaji Yanga.
Wote anashinda. Mpira kwa kwenye njia. Uko ni Yanga ile. Unarudia leo jana anashinda. Maana leo inabidi tumpige tano na inabidi niweke hesabu.
Kwa penalti au anacheza ndani?
Hiyo penalti nazungumzia. Leo tushampiga mtu 4 tukia penalti baadaye akapiga ile. Usafishe nyota.
Bwana, kauli yako ni ipi kwa washabiki wa klabu Yanga ambao wapo majumbani muda huu?
Bwana, mimi nawaambia ndugu zangu waje kushabikia Yanga yetu bwana. Sisi ndio wenye nchi au wananchi.
Wenye nchi nasikia juzi kati mna bidhaa mnauza hadi ndala.
Yaani si kila kitu.
Mnakaba.
Yaani sisi kila kitu babu tunauza. Kila kitu tunauza. Sababu watu hata mizigo sio nayo. Na watu vile wanatengeneza, sisi sio kama wao. Yaani sina tofauti yani. Basi tu.
Bwana, shukrani sana.
Poa poa brother.
Bwana fresh bwana.